Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Petro alisimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, "Enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkasulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua, akaufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Maana Daudi ataja habari zake, "Nalimwona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini. Kwa maana hutaacha roho yangu katika kuzimu, wala hutomtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umenijulisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako." Waume ndugu zangu, niwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyako atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi, yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake kuona uharibifu. Yesu huyo
Wanawake waliondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, "Salamu." Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, "Msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona." Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, "Semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala." Na neno hili lilisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa. Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Neno la Bwana.
Kristo tumaini letu. Tunaendelea na furaha za kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo, lakini tunatafakari zaidi, baada ya huo ufufuko sisi tumepata nini na tunafanya nini? Maandiko matakatifu, somo la kwanza, Petro baada ya kufahamu, baada ya kuwa na uelewa sahihi kwamba Yesu amefufuka kweli, leo tunasikia anatoka akiwa jasiri, akiwa na moyo mkuu, anatangaza jambo hilo, wasiwasi wote umeisha. Anatangaza kwamba Kristo kweli amefufuka, na hivyo taarifa hiyo ienee kote na watu waishi maisha mema sasa, maisha mapya yakifuata umuhimu wa ufufuko huo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Anafanya hivyo pamoja na wenzake, wanaenda kutangaza habari hiyo njema. Mimi na wewe tunaalikwa kufanya vivyo hivyo baada ya kupata uhakika kwamba kweli Yesu amefufuka na anahitaji hilo alilolifanya lienee, lijulikane kote. Watakaolifanya hilo ni hawa kina Petro, wamefanya kazi yao mpaka sisi tumepata hiyo imani. Sasa sisi kazi yetu ni kupokea kijiti kutoka kwa Petro na wenzake kumtangaza Kristo aliyefufuka kwa maisha mema, maisha matakatifu. Somo la Injili kama tulivyosikia jana, Maria Magdalene alivyokimbia kwenda kaburini kwenda kuangalia, akakuta Yesu ameshafufuka, akaambiwa na malaika, usiogope, ameshafufuka, nenda kawaambie wengine huko, wanafunzi wake. Alifanya hivyo. Leo tunaambiwa wakina mama wengi sasa wameenda na wenyewe kushuhudia hilo, na baada ya hapo wanaambiwa ameshafufuka, nendeni mkawaambia wanafunzi wake kwamba watangulie Galilaya, ndipo watakaponiona. Yaani Yesu anakutana nao hawa kina mama sasa, anawaambia hivyo, nendeni.
Yesu naye anafanya vivyo hivyo, anawaambia hawa kina mama, msiogope, nendeni mkawaambie wengine waende Galilaya, ndipo nitakapoonana nao. Mimi na wewe tunatumwa hivyo hivyo. Baada ya kujua ufufuko wa Kristo na yote tuliyofundishana sikukuu ya Pasaka, tunapaswa kuwa na ujasiri huo, kutokuwa na hofu tena, kusindikizana tukiwa tunatiana moyo kwamba tutangaze mema, tutangaze ufufuko wa Kristo, tutangaze maisha ambayo Yesu ametuletea kwa ufufuko wake, maisha mema, maisha matakatifu. Jambo hilo sio rahisi, lazima tupate neema za Mungu za kutekeleza hilo. Magumu yatakuwepo, kama hawa ndugu zetu waliokengeuka wanavyopanga kupotosha ukweli huo. Maaskari wale waliokuwa wanalinda wanaenda kwa wakuu wa makuhani, wanaungana na wazee. Baada ya Yesu kufufuka, wamechanganyikiwa, wanaanza kutunga uongo ili kupotosha ukweli huo unaotangazwa na hawa akina mama na akina Petro. Wanaenda kupanga mipango hiyo miovu ya kuvunja amri ya 8 ya kusema uongo. Wanaenda kujadili hilo na wanakubaliana kwamba nyinyi askari msiwe na wasiwasi, tutawapa hela, lakini mseme uongo kwamba walikuja wanafunzi wake wakamuiba usiku wakati sisi tulikuwa tumelala. Askari gani hao ambao wanalala wakati wanapaswa kulinda, wanapaswa kuwa macho wakati wote? Na wanaambiwa kwamba hilo hata likisikilika kwa wakubwa, kwa liwali, sisi tutasema naye. Kwa hiyo nyinyi mseme tu uongo. Leo tunakumbushwa na sisi kuacha tabia ya uongo, ya kutunga, ya kupanga mipango ya kupotosha ukweli wakati wowote katika maisha yetu. Tuangalie jamii, kwenye familia, kwenye jumuiya zetu. Kwa mapana yake tunapaswa kutafakari masengenyo, masingizio, kusingiziana au kubambikiziana gesi na kadhalika. Hayo yote ni uongo. Tunapaswa tuchukue hatua ya kukwepa dhambi hiyo. Tunahimizwa kwenye somo hili tusiwe kama hawa askari, tusiwe kama hawa wazee na wakuu wa makuhani, tusiwe kama hawa viongozi ambao wanaenda kupewa taarifa na kuendelea kupotosha ukweli wa ufufuko wa Kristo. Sisi tukwepe mazingira yote yanayotusababisha tutende dhambi, tuseme uongo, tuwe wavivu kutangaza habari njema, tuwe wavivu kutangaza kwa maisha, mawazo, maneno, matendo yetu mema, kama Shemasi alivyotuhimiza mwanzoni. Mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu yafanye yale tu ambayo ni mema, ambayo Kristo ametuletea katika ufufuko wake. Maandiko matakatifu sehemu nyingine yametukumbusha, na hayo ni neno la Mungu lenyewe, kwamba tuangalie maisha yetu. Tupo mwili na roho, lakini tujitahidi kuongozwa na roho zaidi, na hasa tunapoonywa kwamba ninyi ndugu mmeitwa mpate uhuru. Sisi tumepewa utashi, uhuru wa kuchagua mema na mabaya, lakini Mungu anataka tuchague mema tu. Kwa hiyo tunatahadharishwa hapa, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa zenu za mwili. Maana matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada za sanamu, yaani kufikiria hicho unacho kiabudu kiumbe, yaani moyo wako, akili yako na mawazo yako yapo kwenye hapo kakitu umeng'ang'ania, hutaki.
Tena kwenye maisha ya zamani, maisha ya dhambi. Tusindikizane tukisaidiana, tukionyana, tukikumbushana wajibu wetu, umisionari wetu wa kutangaza ufufuko wa Kristo kwa wote ambao hawamjui Kristo, lakini pia kwa wale ambao wanakengeuka kiimani, wanakuwa hawaelewi vizuri au wanakuwa wavivu kutimiza wajibu huo wa Kikristo. Sote tuendelee na furaha ya Pasaka tukikumbushana wale ambao wamejisahau. Hata hivi hapa mnaona jinsi tulivyo wachache, sijui ni nini kinawafanya wasije leo. Basi wengine ni hangover na kadhalika. Basi tukawakumbushe kwamba tuendelee na furaha za Kristo kufufuka bila kujisahau. Tutangulize kwanza ya Mungu, mengine yote yatafanyika kwa ziada na yatabarikiwa. Kristo tumaini letu, na sadiki kwa Mungu mmoja.
Katika tendo la ajabu la kumfufua mwanao katika wafu. Upokee maombi yetu kwa jina la Yesu aliyefufuka na kuingia katika utukufu wako. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Peane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mwili wa Kristo utulinde tuufikie uzima wa milele.
Bwana awe